Baada ya mchezo wa kimataifa wa hatua ya awali ya makundi kati ya mabingwa wa kihistoria wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans dhidi ya mabingwa wa pale nchini Swaziland Township Rollers kumalizika kwa sare ya bao 1-1, mchezo huo umeibiwa kashfa nyingi na kauli nyingi sana baina ya mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga, wakianza kulaumu baadhi ya watendaji wa timu hiyo pamoja na klabu nzima kwa ujumla. Sasa mashabiki wa Yanga wameshapata wa kuwalaumu baada ya timu yao kukosa ushindi katika mchezo wa ligi kuu ya mabingwa dhidi ya Township Rollers hapa nyumbani katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo huo ambao Yanga ilitoka sare ya bao 1-1 na kujiweka katika mazingira magumu katika mechi ya ugenini itakayopigwa huko nchini Swaziland. Wapo vijiweni na kwenye mitandao wakizoza kweli kweli hawa mashabiki. Wengi wao hawakutimiza jukumu lao la kwenda uwanjani kuisapoti timu. Baada ya kuona dimba likiwa tupu, wakaibuka na lawama kwamba afisa habari wao hakuwahamasisha kwenda kiwanjani. Hii ni kweli. Ni miezi miwili tu imepita baada ya mashabiki hao wa Yanga kupingana vikali na walikosoa mtindo wa utulivu wa afisa habari huyo. Mimi binafsi naamini ni kweli Yanga imekosa mtu wa kuisemea kwa jeuri mtaani, lakini hiyo si sababu pekee inayofanya mashabiki wasiende uwanjani kwa wingi. Sababu kubwa inayofanya wasiende uwanjani ni matokeo ya timu yao kwa siku za hivi karibuni. Bado hawana imani na kikosi chao. Niliwaambia watu kuwa iwapo Yanga ingeibuka na ushindi mnono katika mchezo ule dhidi ya Kariobangi Sharks, mashabiki wangejitokeza kwa wingi sana katika mechi hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Township Rollers. Sababu nyingine ndiyo inayoweza kuwa huo ndo mtindo wao wa kufanya promotion ambao wala si lazima utegemee msemaji ni wa aina gani. Klabu inaweza kuwa na mtindo wake sahihi wa kufanya promotion kulingana na aina ya rasilimali watu iliyonayo. Watu wengi wanageza ama wanaigiza kile kinachofanywa na msemaji wa Simba Haji Sunday Manara kwamba Yanga nao itafute msemaji, hasa ukizingatia kipindi cha nyuma walikuwepo naye Jerry Muro ambaye alikuwa akikinzana ama wakichuana na Haji Manara katika harakati mbalimbali za kusemea klabu hizo kubwa hapa Tanzania. Kikubwa hasa kwa mashabiki wengi wa Yanga wanateswa na Haji Manara. Wanaamini na wao wanapaswa kuwa na Haji Manara wao, kitu ambacho kinaweza kuwa kinawakwamisha kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu hamasa ya kwenda uwanjani haitakiwi itoke kwa mtu, bali inatoka kwa klabu na matokeo bora yanayopatikana uwanjani, kitu ambacho hakiwezekani hata kidogo, na wala huyo afisa habari ajaye hawezi kujaribu kuwa kama Haji Manara, maana kuna Haji Manara mmoja tu. Kwa hiyo hata kama itatokea mmoja atajaribu kuwa kama yeye, Haji Manara hatofanikiwa, kwani kila mtu ana mbinu zake za kutaka kufanya promotion kwa lile ambalo amekusudia kulifanya. Mashabiki wengine wamemgeukia kocha wao Mwinyi Zahera, wanamlaumu sasa kwa kuchelewa kujiunga na timu kambini. Sisi wakosoaji tulipozungumza hili mapema, vigeugeu hao waligeuka na walisema kwa ukali kwamba kocha msaidizi alikuwa anasimamia timu hiyo, kwa hiyo tuwakome na tuwaache kabisa na timu yao. Jamani, hata sisi wengine ni wapenzi, ila tumejaliwa tu uwezo wa kusema ukweli. Jamani, nimalize kwa kuwakumbusha wanayanga kuwa hizi lawama zote wanazozizusha sasa hivi ni za bure tu. Yanga haikufanya maandalizi ya kutosha kuweza kushindana na Township Rollers ambao waliweka kambi kule nchini Afrika Kusini kwa zaidi ya wiki 3. Na hili halina wa kumlaumu, maana tunajua klabu imetoka kwenye hali gani na ipo kwenye hali gani mpaka sasa. Kuhusu kocha, nadhani tumekubaliana sasa kwamba kuchelewa kwake ni tatizo, lakini tumewahi kujiuliza mkataba wake na Yanga ukoje? Je, alichofanya ni makosa au ni kwa mujibu wa mkataba wake? Mimi najua jibu ni hapana. Pengine labda sijui kama wewe una jibu lingine. Kuna nyakati kwenye soka ambapo timu ambayo haijajiandaa vyema inaweza kuifunga timu iliyojiandaa vyema kwa misingi miwili. Msingi wa kwanza ni bahati. Msingi wa pili ni viwango vya mchezaji mmoja mmoja. Kwenye mchezo dhidi ya Rollers ambao maandalizi yao kwa ujumla yalikuwa mazuri sana, mara elfu zaidi ya yale ya Yanga, bahati ya kuihusika. Yanga walikosa penalty ya kwanza, japo walikuwa na wachezaji wazuri sana, lakini hawakuwa na muunganiko kutokana na upya wa wachezaji na muda mfupi wa maandalizi. Lakini pia wachezaji hao wa Township hawakuwa duni kiasi cha kuumbuliwa na timu ambayo haina maandalizi ya kutosha. Wapenzi wa Yanga, acheni kutafutana, badala yake shikamaneni. Mna wachezaji wazuri sana, wapeni muda, mpeni muda kocha Mwinyi Zahera aunde timu, afanye nafasi yake. Sio kazi ya wiki mbili au tatu, itachukua muda. Mtakapoanza kufanya vizuri, hamtohitaji kuwa na Haji Manara kujaza uwanja wa Taifa. Kumbukeni, kizuri hujiuza chenyewe. Yes, hivi ndivyo jinsi ambavyo makala hii nimekuletea kuhusu kufanya vibaya kwa Dar es Salaam Young Africans katika mchezo wake wa kwanza wa ligi ya mabingwa dhidi ya Township Rollers uliofanyika katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam wikendi iliyopita. Sasa sijui komenti yako wewe ni ipi, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi sana mtaani kuelekea mchezo wa marudiano ambao utapigwa ugenini dhidi ya Township Rollers. Pia maandalizi ya Yanga yanasemekana kuwa hayakuridhisha ukizingatia kikosi kilienda Zanzibar kwa ajili ya kujiandaa, lakini pia walicheza michezo miwili na wachambuzi wengi wamekuwa wakikosoa ile michezo miwili kwamba ni miongoni mwa sababu ambazo zimenyima Yanga ile match fitness kuelekea mechi ya Township Rollers iliyoisha kwa sare ya bao 1-1. Pia tunashuhudia Yanga wana mpango wa kwenda kanda ya kaskazini kuanzia pale Moshi mkoani Kilimanjaro, watacheza mchezo na Polisi Tanzania katika uwanja wa Ushirika Moshi, kisha wataenda Arusha, pale watakuwa na mchezo wa kirafiki weekend inayokuja dhidi ya wenyeji wao pale uwanja wa Sheikh Amri Abeid Arusha. Sasa vinavyotizamwa ni kwamba Yanga inatafuta ama inarejesha vyanzo vya mapato ili kuweka timu ikae katika mwelekeo ambao mwalimu Mwinyi Zahera anautaka, au sio? Mimi naitwa Azar Ali.